000 hours. 003. 004.
Binadamu amedhulumiwa hapa nchini Kenya. Kwa nini haki hazifuatwi?
Kikipinga mamlaka isiyowathamini wananchi wake, kikisukuma kuzingatiwa kwa katiba na ushiriki wa kiraia. Serikali ilikuwa imeahidi mageuzi ya kupunguza ushuru na bei za bidhaa za msingi,
Haikufanya hivyo.
Na kuchukua hatua kali dhidi ya polisi wanaotumia nguvu kupita kiasi kwa wananchi. Jumatano hii vijana wanajitupa mitaani tena kuadhimisha mwaka mmoja tangu maandamano. Maadhimisho haya yakijiri wakati uhusiano kati ya umma na maafisa wa polisi umedorora zaidi. Polisi wamekuwa wakituhumiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi kuwakabili waandamanaji, huku Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu KNCHR ikiripoti kuwa jumla ya vijana 60 waliuliwa na polisi katika kipindi cha maandamano ya mwaka jana.
Na hayo ni zaidi.
Idara hiyo imekuwa ikilaumiwa kwa kutumiwa na viongozi wa kisiasa kuteka nyara na kuwatesa watu wanaoaminika kuwa wakosoaji wa serikali. Kisa cha hivi majuzi kimeshuhudia kijana Albert Ojwang akikamatwa na baadaye kuuliwa akiwa mikononi mwa maafisa wa polisi. Siku chache baadaye, katika maandamano dhidi ya mauaji ya Ojwang, polisi wamejikuta lawamani zaidi baada ya afisa mmoja kumfyatulia risasi kichwani mchuuzi aliyekuwa akiuzia waandamanaji barakoa. Pia wamekosolewa pakubwa Ulinzi kwa wahuni waliokuwa wakihitilafiana na maandamano hayo.
Na bado haikomei hapo.
Kulingana na wanaharakati na vijana wa Gen Z, maandamano ya Jumatano si tu kwa kumbukumbu ya maandamano ya mwaka mmoja uliopita, bali ni mwendelezo wa mapambano ya kizazi kinachotaka mabadiliko ya kweli, kizazi kinachokataa kunyamazishwa mbele ya ukandamizaji, mauaji ya kiholela na serikali isiyowajibika.
Change lazima ipatikane.
Maafisa usalama nao wametangaza kuwa wako tayari kuhakikisha maandamano ya amani na kudumisha usalama.
For the 25th, we have got what we call an enhanced plans for that. The letter which was delivered to Central, we are equally having that copy of the intents. What I want to urge our publics, let's restrict ourselves to what we call peaceful demonstrations.
Suleiman Kagwe.
Wangali.
Hakuna kitu inaitwa peaceful demonstration. Hiyo tusidanganyane, itakuwa imejawa na ukiukaji wa haki za kibinadamu. Wazee, si umesikia? Usidhanie ati utakuta serikali ikiwa tu ati haijajipanga. Magoons lazima watumwe na chochote lazima kitatokea. Jitayarishe, ukitokea 25th ujue unaweza rudi kwenu ukiwa kiwete, unaweza rudi kwenu ukiwa kwa sanduku, ama usirudi kwenu, urudi ukiwa hospitali, ama urudi ukiwa akili yako ni punguani. Usiseme haukuambiwa. Fiti, si ndio hiyo? Tumechapiana. Endelea kusubscribe papa hapa hivi, tuendelee kuwapeleka na rieng.